Miguu vipi kaka?
Miguu?
Ehe.
Ah, wewe uelewi? Na vidoti huko kameraman?
Na unaenda kama na vida.
Na vidoti huko? Mimi kwa upande wangu siamini kwamba eti kile kikosi, mimi naambia Kayugwa hajichanganye tarehe 12. Yaani sikile kikosi nakiona kibaya.
Yeah.
Tupo hapa. Waache watu wahangaike na Shalulile, sisi tutabaki na Shalalala.
Watu wanabaki na Shalalala huku wenyewe wahangaike na Peter Shalulile. Lakini ni mchezaji ambaye kidogo baadhi ya watu wengi wamesema kwamba, wachambuzi wengi niliowasikia wamesema ni mtu ambaye takwimu za msimu uliopita hazijawa nzuri kwake. Bwana mtazamaji wa FGA TV, niko hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote mengi ya kimichezo ambayo yanatokea hapa Tanzania. Tunafahamu Ligi Kuu Tanzania Bara inakaribia kuanza tarehe 12 Kariakoo Derby, lakini Kagame Cup inaendelea kwa mchezo wa pili ambao siku ya jana baadhi ya timu umechezwa. Klabu ya Simba imecheza dhidi ya Jamus FC, lakini Singida Black Stars nayo ilicheza kwa siku ya jana. Kubwa zaidi tutaiangazia klabu ya Simba ambayo michezo miwili bila kufunga goli lolote, lakini bila kupata ushindi katika Kagame Cup ambayo inafanyika kwa mwaka huu. Mimi ni Neema Kayugo, utakuwa nami mwanzo hadi tamati, lakini sitakuwa peke yangu ndani, nitakuwa na Mfuru ambaye ni mdau wa soka lakini pia ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Yeye kwa nini niko naye hapa? Yeye atatujuza maendeleo ya timu yake, anaionaje bila kukaa pre-season, lakini mashindano ya Kagame Cup bado matokeo mazuri hayajawa kwa upande wao. Kipi kinawasumbua? Kipi kibadilishwe ama kocha abadilishe kipi ndani ya kikosi? Tutakujuza kwa nami mwanzo hadi mwisho. Nilikujuza nitakuwa na Mfuru ambaye tunafahamu wengi ambao wanafuatilia FGA TV watakuwa tayari wanamfahamu kwa sababu nimekuwa naye kwenye vipindi mbalimbali vya michezo kuhusiana na klabu ya Simba. Nimekuwa nikipata nafasi kubwa ya kuongea naye. Kwanza nikukaribishe kwa mara nyingine, umekuwa kama ni nyumbani hapa FGA TV, lakini pia wewe ni shabiki ambaye wa Simba. Watu wengi wanatamani kujua vitu vingi kutoka kwako, kwa sababu ukiwa mshabiki wa Simba, kwa maana unaijua Simba nje ndani, ama kuna ule tu ushabiki vya ndani ya mvijui.
Of course ukiwa kama shabiki wa Simba huwezi kuvijua vyote kwa sababu hauko kwenye jiko. Wapishi waliokuwa kule ndo wanajua Simba yenyewe ikoje. Sisi kama mashabiki tunayajua ya nje kwa sababu mpira sio mchezo wa faragha. Mpira ni public. Kwa hiyo sehemu ambapo black black, nyeupe nyeupe.
Ai bwana, nyeupe ni nyeupe lakini black ni black, maneno yake. Lakini leo naona kama ameanza kwa upole, ni kutokana na matokeo ambayo tuanzie hapo. Kagame Cup inaendelea mchezo wa pili kwa Simba bila kufunga goli, bila kuruhusu goli lolote. Kacheza na Mogadishu, amecheza na Jamus siku ya jana FC, lakini hajaruhusu goli, hajafunga goli lolote. Tuanzie kwenye eneo la ushambuliaji klabu ya Simba. Mechi mbili bila kufunga ni aina gani ya kikosi ambacho unakiona?
Unajua Kayugwa, ndio maana nikasema tangu awali kwamba mechi mbili au moja huwezi kuijudge timu kwa nafasi kubwa sana, lakini kuna namna mimi tukifungwa, ikitokea tukafungwa tarehe 12 ndio utakuja kujua upande wangu wa pili. Lakini kwa hizi timu ambazo za vichochoroni mimi sidhani kama itanitoa mchezoni, ila kuna namna kama tunamkosea heshima Osimhen. Yani kuna namna hivyo yani. Yani sisemi kwa ubaya, lakini hebu tusipate dhambi bwana. Yani kuna nani, hebu Mungu nifundishe kunyamaza tu kwa kweli. Lakini kwa mechi ya jana ilivyocheza, timu of course timu ni mpya bado mwalimu anaipambania kuitafuta, lakini mpaka sasa hivi sisi tushajua first 11 yetu ni ipi. Kwa hiyo wala hatuteseki. Pale unamuona Ribase karudi, wameongea sana, yule pale amerudi na ameonyesha kiwango bora jana, lakini una aura au ndo kikosi cha kwanza pinga panga pangua, lakini bado kuna Kelesto, sijui ndio Bado kuna Mohamed nani Jabil, si ndio?
Yes. Yeah.
Yaani ukiangalia kwa upande huo unaona kabisa kikosi cha kwanza kiko wapi. Hiki kikosi, yaani ndio maana nakwambia hii sisi tupo pre-season, ndio maana unaona kile kikosi cha kwanza cha siku zote tunachokizoea. Hata Ahmed Ally alizungumza kwamba Simba Sports Club wachezaji wanaenda kushiriki Kagame sio wale ambao tulikuwa tunawaona, sio full mkoko. Sio, umeelewa?
Yes.
Kwa maana gani? Kwa maana kwamba wanapewa nafasi wale wengine. Kuna yule mtoto yes ambao hapati nafasi, lakini kuna yule mtoto ambaye amekuja kwa majaribio, huwezi kumwanzisha Chama afu unataka kukiona kitu kwake, lazima umpe nafasi acheze, uione afu je ujiridhishe.
Ambao hawapati nafasi.
Lakini pia mimi ni wasihi mashabiki wenzangu wa Simba, tuache kuibeza timu yetu, kwa sababu timu kwa sasa hivi yani tungekuwa tuna ule full mkoko kweli, tulikuwa tuna haki ya kulalamika. Kikosi, kumbuka una mwalimu nje. Kwa hiyo yani kuna muda mwingine nye tuipe muda tu timu ligi ianze basi. Kwa sababu gani? Mimi nina uhakika 100% Kayugwa, ukitaka kuiona Simba nzuri njoo Simba Day. Umeelewa?
Yes.
Ukitaka kuiona Simba nzuri njoo nani tarehe 12, sijui unaelewa. Ukitaka kuiona Simba nzuri nenda klabu bingwa. Lakini hapa sasa hivi kwenye hizi kombe za pipi hizi huwezi kuona, sijui umeelewa.
Yeah.
Kombe ukishinda unapewa nani? Huwezi kuiona.
Yeah.
Wewe yani pale tuna seti mipango, ndio maana leo utamwona kaingia huyu. Sisi hatuna hiyo, kwa sababu ukipiga mahesabu finali wametangaza tarehe 9, si ndio?
Yeah.
Simba Day tarehe ngapi? Tarehe 8. Sasa kweli tunaweza tukafanya Simba Day leo, kesho tukaenda kwenye nani finali?
Tarehe 8.
Si hatulitaki, sisi tupo kwenye pre-season.
Haiwezekani.
Elewa, akili tumia Neema.
Umezungumzia kwamba kocha anatafuta kikosi ambacho kitaenda kumpa matokeo katika msimu mpya wa ligi kuu, kwamba wale wachezaji ambao wamesajiliwa tayari tunawafahamu ni wachezaji wa Simba ndio wamekuwa wakipatiwa sana nafasi kwenye hii michuano, lakini ukiangalia dakika za mwishoni amekuwa akiwaingiza hawa ambao ni wakongwe amini. Ukiangalia kwa siku ya jana pia katika ule mchezo, sabu ambazo zilifanyika mwishoni ni za wachezaji ambao tumewazoea, wakina Libasse umewaona, lakini ukiangalia wakina Mwalimu wamekuwa akiingia hatua za mwishoni na wamekuwa wakileta mabadiliko, unaiona Simba ile ambayo watu wengi wameizoea. Ikitokea Simba mmetolewa kwenye haya mashindano, mmesema si malengo yenu, lakini nyuma kuna mashabiki wapinzani wenu, kwa maana mashabiki wa Yanga, lakini kuna wale mashabiki wa Simba ambao hawatakuwa na uelewa kama ulionao wewe sasa hivi kwamba team sasa hivi tupo pre-season. Kipi kifanyike sasa kuona sawa hamtachukua kombe lakini performance iwafurahishe mashabiki?
Kimsingi nikwambie Kayugwa, mimi bado nasimama kwenye msimamo wangu ule ule. Ili sio sehemu ya mipango yetu. Sisi tumeenda pale kuangalia wachezaji. Umeelewa? Tumeenda pale kuangalia kikosi. Of course kikosi cha kwanza tunacho kama tulivyoongea. Lakini sio malengo yetu. Sisi malengo yetu kuiona, kuangalia wale wachezaji wapya. Na ndio maana ukiangalia we Simba kweli mechi anaitaka kweli aje kumuingiza Koba, sijui Kopa, sijui nini. Cobra, sijui Cobra. Si umeelewa? Yaani Simba mechi anaitaka utamuona pale kamtia Chama ambavyo kushoto kuna nani Libasse, ukikaa huko kuna Ula, katikati pale anaanza na nani Mpanzu au nani?
Panzu,
Si umeelewa mwalimu.
Mwalimu.
Kwa hiyo sasa ukiangalia Simba ni na kikosi kipana. Kwa hiyo ukikosa radha kwa Dumbia mwalimu atakupa. Nilikwambia kwamba sisi hatutegemei sana striker pale mbele. Sisi tunategemea sana winga za pembeni na kati pale. Si umeelewa? Ndio maana Simba wana pale kati pale wana wachezaji wengi sana. Watu hawajui tu, watu walikuwa wanapiga kelele, oh Simba haina striker, Simba. Miaka yote Simba sisi tulibahatisha kwa Kagere tu. Yaani ile tuongee tu ukweli, Meddie Kagere ndio tulibahatisha pale striker, na kweli ana nani Papa John Bocco Rafael. Bingwa misimu yote ndio tulibahatisha pale. Lakini wengine huku tuliomba Mungu. Ukiangalia kipindi hiko Miquissone kaamka vizuri, ukiangalia pale kuna Chama siku hiyo kaamka vizuri, anakupa matokeo mazuri.
Yeah.
Na ukiangalia magoli yote yanayosababishwa na yanayofungwa, hayafungwi kwa mchezaji mmoja mmoja kama striker, inafungwa kitimu. Sio, umenielewa?
Yes.
Ndio maana nikakutolea mfano Simba inacheza, nilikupa mfano hata nani, andikupe mfano ile Simba tuliotoa naye sare klabu bingwa. Timu tuko pungufu, lakini tulikuwa tuna push, tunacheza na nini mpaka tukapata matokeo. Aula anakupa matokeo mazuri, ana mikimbio mizuri, lakini pia ukija ukimwangalia kwa Elie Mpanzu, ndio maana mwalimu ana striker yuko nje na akiingia anakupa matokeo Selemani Mwalimu, lakini bado anataka kumtumia kwenye engo yeye anavyoitaka. Kwa mimi ni wasii mashabiki wa Simba na tusiwe na mchecheto, tusiwe na pressure, kwa sababu ukitaka timu ikupe matokeo leo, kesho na kesho kutwa. Kuna mtu alizungumza kitu kimoja, nani alizungumza mechi ya Baraka Mpenja, alisema hii mechi hizi mechi zinakuaga sio Sio yani sio tafu, unajua ile.
Yes.
Alafu mbali na kutokuwa tafu, una mechi mbele, una Simba Day, una club nani, klabu bingwa ligi kuu, una nani, una nani, una dabi.
Klabu bingwa ligi kuu, dabi.
Leo hii uwezo ukaingiza full mkoko akivunjika, atatueleza nini nani Steve Barker? Sio, umeelewa?
Yep.
Kwa hiyo yeye kaingiza mashine zake hizi. Baada ya lolote likitokea, mtu kavunjika, mtu mfano, tuchukue tu mfano, atuombee. Sio umeelewa? Bajaber si alikuja? Kuna mtu kama Aubin Kramo ameumia mazoezini mpaka anaondoka Simba hajacheza. Sijui maana na tulikuwa tuna na alikuwa na mchezaji mzuri sana, lakini mpaka ameondoka Simba Sports Club hajacheza kutokana na majeruhi, majeraha yalomwadhiri nani pre-season.
Yeah.
Kwa sasa ukija ukiangalia haya Bajaber, but of course Bajaber tumemchukua kule akiwa bado ana majeruhi, lakini alipona, lakini mwisho wa siku amerudi uwanjani pre-season kaumia tena. Sijui mara akakaa tena benchi kurudi. Of course majeraha yanaharibu viwango by the way. Yaani wanaharibu viwango. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu siamini kwamba eti kile kikosi, mimi naambia Kayugwa hajichanganye tarehe 12.
Yeah.
Yaani kile kikosi nakiona kibaya.
Yeah.
Tupo hapa.
Sawa, umeongelea kwamba tarehe 12 mna mchezo na wapinzani wenu wa jadi Yanga, ambao kwa sasa kama kuna namna sajili zao zimeanza yani kama kuwatikisa, wanapita Shalulile kutoka Mamelodi na Ibrahim Doumbia ni ambaye ni moja ya mastrika wazuri ambaye hata baada ya mechi ya jana Steve Barker aliulizwa kukosa kwa nafasi kwa washambuliaji wako kuna kupa kitu gani, lakini akaweza kumsifia ni mchezaji ambaye anaonekana ana njaa ya mchezo. Kwa hiyo hata kocha yeye mwenyewe kamkubali Doumbia ambaye ni Victor Osimhen wa hapa Tanzania yetu, na sisi tunaweza tukajivunia hivyo. Lakini kwa upande wa Yanga naomba tugusie kidogo, huenda ikawa sio vizuri kwako ama kuja kwa Peter Shalulile ndani ya kikosi cha Yanga, nyie kama wapinzani imewachukua namna gani ama kiasi gani?
Kayugwa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoma ya kitoto haikeshi. Sio, umeelewa? Ngoma ya kitoto mwisho saa 6 usiku. Sio, umeelewa? Kwa mimi bibi yangu Mzaramo anakwambia kuna msemo wao mmoja nimeusahau, lakini ngoma ya kitoto haikeshi, Wazaramo watakuwa wananielewa. Kwa mtu kama Shalulile mimi wala hainisumbui wala hainitishi wala, si umeelewa? Kwa sababu mimi naamini kwamba nina kikosi kipana by the way.
Yes.
Umeelewa? Leo hii ukimtoa Mpanzu, ukimuingiza mtu kama Guei, ukimtoa nani, kuna Kalesto, Master, sijui umeelewa? Yaani nina winga ambazo mchecheto. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wewe kwa mimi sijui Peter kashaisha bro. Ameshaisha yule kaka. Wala mimi hanisumbui Shalulile. Sijui kuna watu kweli wanaweza kusema oh, of course wanaweza kukutingisha, ila kwa Shalulile. Yeye mwenyewe msemaji huyo wa Yanga, clip yake na trend huko mtandaoni, anasema kumbe ndo Shalulile ndo yule, si Shalulile. Mbona mwepesi vile? Sasa kama yeye kama mwepesi leo hii anamuona wa maana. Kwa hiyo kuna deki, kuna namna nikwambie tu Kayugwa, Simba Sports Club hakuna atakaye, hii kauli sifuti. Hakuna atakayetusumbua msimu huu.
Kwa maana ya imani na kikosi ambacho uko nacho na pamoja na uongozi na benchi la ufundi ambalo uko nalo, ndio maana unasema hivyo, kwa sababu ukiangalia kwa msimu uliopita mmekosa ubingwa licha ya kutofautiana alama 2. Mlichofanikiwa ni kubeba CRDB Federation na Muungano Cup. Hii inakupa imani kiasi gani? Unajiamini nini mpaka kusema kwamba kwa msimu wa 2026 sisi ni mabingwa japokuwa hata mechi moja hamjacheza?
Kayugwa anasema nyota njema huonekana asubuhi, si ndio? Na biashara asubuhi, jioni mahesabu. Simba imeleta yani mimi nakwambia kwa msimu ulioisha Yanga hawa, yani hawakuamini kama lile kombe wamelibeba. Hata wao wanafanya sajili, lakini mpaka sasa hivi kichwa chao kikubwa sana wanaumiza kichwa. Je, huyu Simba kweli msimu huu mwaka, yani ukija ukiangalia hata nani Ally Kamwe anavyosema kwamba eti oh nani mwakani tena haitoki ile inavyo sound kama wanavyo sound yani kuna namna sisi kama mashabiki wa Simba unasikia chachani tena, si umeelewa? Wao wanasema mwakani tena, ila sisi tunasema chachani tena. Unajua ile kwamba kwa hiyo sisi tuna matokeo, tunajiamini, tuna uhakika 9,000%, sio 100%, 9,000% ikiwezekana na buku kabisa, Simba bingwa.
Msimu mpya huu hapa unaanza mapema kabisa tarehe 12. Una kipi cha kuambia sasa uongozi wa klabu ya Simba, benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa niaba ya mashabiki ambao Wapo huko mtaani hawapati nafasi za kuongea kama hivi, lakini wewe ambaye unapata nafasi una kipi cha kuambia viongozi, kwa sababu wamekuwa wafuatiliaji wa baadhi ya vitu, lakini na wachezaji pia. Unawaambia kitu gani? Kwa sababu tunafahamu mechi ya mwisho ya Kagame wanacheza na Singida Black Stars. Tunafahamu mtu ambaye ameshacheza naye michezo mingi ndani ya ligi kuu, hilo hatuna shaka nalo. Lakini michuano ya Kagame umesema si kitu kwenu, kwa maana mlienda kama pre-season, mnarejea ndani ya ligi kuu, mmetoka Kagame mechi mbili bila matokeo, lakini kubwa zuri hamjaruhusu goli lolote, kwa maana safu yenu ya ulinzi imekuwa ni bora zaidi ya kujilinda. Kipi unacha kuambia?
Singida Black Stars anatufunga. Singida Black Stars anatufunga, tunarudi zetu Tanzania kujiandaa na Simba Day.
Kwa maana mnamwachia ubingwa bingwa mtetezi.
Sasa wewe unatengeneza hayo mambo. Mimi nimesema hivi,
Umesema kwamba Singida anawafunga ili mrudi Tanzania kuja kuendelea na Simba Day.
Singida anatufunga. Wewe unanipigisha shoti. Nimesemaje?
Lakini nikirejelea maneno yako kwamba Singida anatufunga, kwa maana moja, Singida anawafunga Simba ili Simba miguu vipi kaka?
Miguu? Wewe uelewi? Na vidoti huko? Kameraman?
Na unaenda kama na vida.
Na vidoti huko?
Tumalize kwenye upande wa Simba na Singida.
Sawa, nakusikiliza.
Umesema kwamba Simba mnaenda kufungwa na Singida. Tumalizie hapo, lakini kuhusiana na kuambia neno moja viongozi wa klabu ya Simba.
Vidoti hamna?
Amna vidoti, kwani unavyo?
Tuendelee.
Hapo kwa Singida nataka nielewe kitu kimoja. Kwa nini unaamini Singida anakufunga lakini japokuwa una timu nzuri ambayo haijaruhusu goli kwenye mechi mbili?
Kayugwa, ngoja nikwambie kitu kimoja dadangu. Sports Lady. Singida anatufunga. Mimi siwezi kuongea chochote kwenye hiyo engo. Singida anatufunga, alafu mbali na Singida kutufunga, Singida anaenda kupata matokeo ambayo hakuna mtu anatarajia. Simenielewa? Sisi turudi huko kwa ajili ya kujiandaa na nini?
Simba Day. Kwa nini mlienda kwenye mashindano ya Kagame? Pre-season ilikuwa hamwezi kufanyia kama ilivyo misimu mingine iliyopita kwamba mnaweka kambi sehemu fulani.
Ratiba nilikwambia siku ile, nikamwambia Kayugwa, ratiba ya msimu huu imekuwa tight kutokana na labda mashindano yaliokuwa mbele yetu huko, ndio maana inakimbizwana na ratiba. Lakini mimi niwaombe TFF jamani, hii masuala ya kusimamisha ligi wiki mbili, tunakaa vizuri tena tunajiandaa tena wiki mbili, mtupunguzie jamani. Yaani mtupunguzie kabisa yani. Nimetoka hapa lakini naongea tu ukweli kwamba ligi tupeni muda, yani ukipumzika wiki mbili labda kupisha mashindano nini basi, lakini kama msimu ulioisha Kayugwa, yani wiki mbili mpaka vingamuzi vyetu vinaisha. Yaani wiki mbili, si umeelewa, imekata. Umekata na wiki mbili, yani una maana ligi kwa mwaka mzima, kama ni kwa mwaka mzima tunapumzika miezi mitatu. Ligi gani umeiona hiyo Kayugwa?
Labda huenda na mwingiliano wa mashindano mengine.
Watupunguzie bana. Mbona wenzetu mashindano yanafanyika afu wao wanacheza? Kwa kuna namna yani watupunguzie. Sisi kama mashabiki wa Simba tunatamani, lakini pia kimsingi msimu huu Simba Sports Club wanaenda kutoa kwa surprise watu ambao wasioelewa. Mimi niwaombe mashabiki wa Simba, niwaombe viongozi wasiteteleke, watulie. Mimi naamini katika huu usajili sio wapumbavu waliosajili vile. Waache watu wahangaike na Shalulile, sisi tutabaki na Shalalala.
Watu wanabaki na Shalalala huku wenyewe wahangaike na Peter Shalulile. Lakini ni mchezaji ambaye kidogo baadhi ya watu wengi wamesema kwamba, wachambuzi wengi niliowasikia wamesema ni mtu ambaye takwimu za msimu uliopita hazijawa nzuri kwake. Assist 2, magoli 5, lakini kwa mtu ambaye ametoka klabu kubwa kama ile. Kwa Peter tutaongea mengi sana, lakini nitakuita tena kwa mara nyingine tuongelee Simba baada ya Simba Day pamoja na tarehe 12 ambao ni kama tu wiki moja imesalia hapa. Nakushukuru sana kwa kutupa madini ambayo watu wengi walitamani kuyasikia, lakini mtazamaji wa FGTV na wewe una nafasi pia ya kutoa komenti yako katika kurasa zetu mbalimbali za kijamii kama FGTV kule YouTube. Nenda ka subscribe YouTube channel yetu uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo zinatokea vipindi mbalimbali, taarifa nyingi za kimichezo, burudani pamoja na mambo ya kijamii. Tuko hapa kwa ajili ya kukujuza. Hapa nafika tamati ya kipindi cha Sports Recap. Ulikuwa nami Neema Kayugwa, Nilikuwa na Mfuru ambaye ni mmoja ya mashabiki wazuri kindakindaki wa klabu ya Simba ambaye anakwambia yeye Peter Shalulile ni kama maji ya jioni, yule ameshazeeka, kwa maana Simba ama klabu ya I mean Yanga kuna namna wamejichanganya wenyewe, watabaki na Shalalala, lakini nyie hangaikeni na Shalulile wenu. Basi sina la ziada hapa, tumefika tamati. Bye bye.